Hujambo na karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Leo tuangazie michuano ya CHAN ambayo sasa inaelekea kwenye hatua za mtoano baada ya Tanzania kumaliza kundi B ikiwa na alama 10, lakini pia Kenya wakimaliza michuano hiyo kwenye hatua ya makundi kundi A wakiwa na jumla ya alama 10. Sasa basi robo fainali za kwanza zitakazopigwa katika michuano hii kwa mwaka 2025, Kenya watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar, mechi ambayo itachezwa pale pale nchini Kenya katika dimba la Nyayo International Stadium. Tanzania siku hiyo hiyo tarehe 22 ya mwezi wa 8 watakuwa wanashuka dimbani kuwakabili Morocco katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, katika mechi ya robo fainali ya pili ya michuano hiyo. Timu zote hizi wenyeji Kenya pamoja na Tanzania wao wanaisaka zaidi nafasi ya kwenda nusu fainali ikiwa ni mara yao ya kwanza kama watafanya hivyo, lakini pia wamefika robo fainali ya michuano hii kwa mara ya kwanza na ikitengeneza rekodi pia ya kuwa ni timu wenyeji walioandaa michuano hiyo kwa mara ya kwanza kama washiriki watatu, na sasa wanakwenda hatua hiyo. Uganda pia wao watakuwa wanamalizia mechi yao leo kuamua hatma ya kwenda kuongoza kundi ama la, lakini pia kupata nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Iwapo Uganda atashinda mchezo wa hii leo, basi atakuwa anaungana pia na Tanzania pamoja na Kenya kama sehemu ya wenyeji ambao wote wamefuzu kwenda hatua ya robo fainali. Kenya mpaka sasa ndio timu wenyeji ambao wameonyesha kuwa na mashabiki wengi zaidi waliojitokeza kwa ajili ya kushuhudia mechi zao pamoja na shangwe kubwa, lakini pia wakifuatana na Uganda. Tanzania kwa umbali mashabiki wake wanaonekana si kwa wingi hivyo wanaokwenda kushangilia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa namna ambavyo umeziona timu zote hizi kwenye michuano hii, nani unampa nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali? Kenya, Morocco, Tanzania na Madagascar. Hii ni Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwilasa. Asante, tuandikie maoni yako.